Mojawapo ni kuthibitisha kwamba tuna vijana wa Kitanzania wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, ila hatujajua kuwatumia. Lakini pia huko tunapokimbia huko, wachezaji wake ndio hawa ambao wanadhibitiwa na kuonekana si chochote si lolote mbele ya vijana wa Ruvu Shooting wa Tanzania.
Wewe msikilizeni Masau Bwire.
Ruvu Shooting ni zaidi ya Rollers. Ruvu Shooting ni zaidi ya hao wengine wanaokuja Zesco sijui nini.
Wewe hebu mnamsikia Masau Bwire huko? Anasema Ruvu Shooting ni zaidi ya Rollers.
Kungekuwa na taratibu kwamba labda sasa hawa tuwatoe tupeleke hawa ambao wako vizuri wakashiriki katika mashindano ya kimataifa, wakaipeleka Ruvu Shooting kwenye mashindano ya kimataifa, Tanzania ingekuwa juu sana. Tuko vizuri sana msimu huu. Nilizungumza jana, watu wakasema ni porojo tu, ni maneno tu hivi, hayana ukweli wowote. Nimesema mwaka huu Papasa Square haina utani, na nilizungumza hilo nikasema sitanii, tunakuja kweli kweli, pointi tatu lazima tuzichukue kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa, na imekuwa.
Sasa pole.
Niwaambie sasa, hii ndiyo Ruvu Shooting. Tunachoomba, ninaomba wataalamu wajaribu kuangalia lile goli tulilofunga tukaambiwa kwamba ni offside.
Bado hujaridhika tu Masau?
Hapana, sisi tunachohitaji haki ile, na nilimsikia mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, mzee wangu Chama akasema hivi, mwamuzi ambaye atawanyima goli la wazi, timu imefunga goli la wazi akawanyima, huyo akavue samaki.
Ila leo kweli wamenyimwa.
Mwamuzi ambaye atawapa goli lisilo la haki akawapa timu kwa sababu zake anazozijua, huyo pia akalime mpunga, sijui akalime nini, akavue samaki. Sasa ninaomba wataalamu walitazame hili goli, wathibitishe kweli kwamba ilikuwa ni offside.